Ni mwanamume wa miaka 36 ambaye ameletwa katika chumba cha dharura cha hospitali akiwa na maumivu makali ya tumbo na joto lake likiwa juu. Vipimo vyake vya joto vinaashiria kuwa joto lake liko katika sentigredi 38.5 na anahisi maumivu makali zaidi ya tumbo. Benedict anamweleza nesi kuwa aliamka usiku na akahisi kuwa ametokwa na jasho jingi huku tumbo linamsokota. Vilevile anaeleza kuwa alihisi maumivu makali ya mwili, ya misuli na mifupa kwa ujumla. Unaona, Benedict ni mfanyabiashara ambaye alikuwa anajishughulisha sana na kusafirisha mizigo kutoka nchi ya Kenya kuelekea nchi za Afrika Kusini. Wiki 6 ambazo zilikuwa zimepita, Benedict alikuwa ameusafirisha mzigo kutoka Mombasa, Kenya hadi Maputo nchini Mozambique. Akiwa kule Mozambique aliweza kutembelea hoteli moja kule ambapo aliweza kuandaliwa kitoweo cha samaki wa tilapia kwa mihogo. Benedict aliweza kula kitoweo kile na akajihisi ameshiba. Benedict alikuwa na tabia ya kutotafuna chakula chake vizuri, na mara nyingi alipokuwa mdogo alikuwa anapashwa sana na mamake. Kuna wakati mmoja ambapo alirejea kutoka shuleni na akaweza kuandaliwa kitoweo cha nyama kwa wali. Aliweza kukila kwa haraka na baada ya dakika 10 aliweza kukitapika, na nyama zote ambazo alikuwa ameweza kuzitafuna zote zilitoka nzima nzima na wali vile vile ulitoka mzima mzima. Baada ya kumla samaki huyo kwa mihogo, Benedict alijihisi ameshiba na keshowe akaanza safari ya kurejea Kenya kuchukua mizigo mingine. Siku 6 baadaye alipokuwa amefika Songea, Tanzania, alihisi kama kitu kinachoma kwenye upande wa kulia wa tumbo lake. Uchungu huo ulikuwa unaongezeka ukipungua kila baada ya dakika 20. Kwa bahati nzuri, Benedict alikuwa na dawa ya kupunguza maumivu iitwayo Panadol na aliweza kuimeza na akahisi nafuu baada ya masaa machache. Baada ya siku 2 Benedict akiwa anaendesha gari kuelekea Kenya, Benedict aliweza kuhisi kibaridi kikali akiwa barabarani, joto lake liliweza kupanda na akaweza kuhisi maumivu makali tena kwenye upande wa kulia wa tumbo lake. Aliweza kuangalia nyuma ya sehemu ya gari lake na akaweza kuzitafuta zile tembe mbili ambazo zilikuwa zimebaki za dawa ya Panadol ya kupunguza maumivu. Aliweza kuzimeza kwa tarajio kuwa angeweza kupata nafuu baada ya muda mfupi. Licha ya kumeza tembe hizo, hali ya Benedict iliweza kuwa mbovu zaidi na akalazimika kusimamisha gari lake kwenye mji wa Songea na kuingia katika hospitali mojawapo pale ili aweze kufanyiwa vipimo vya awali. Vipimo vya awali vilionyesha kuwa Benedict hakuwa na tatizo lolote kubwa. Vipimo vya corona na vipimo vya homa ya tumbo vile vile vilionyesha kuwa Benedict hakuwa na ugonjwa wowote ambao ulikuwa unahusiana na magonjwa hayo mawili. Licha ya kuwa vipimo hivyo vilionyesha kuwa Benedict hakuwa na tatizo lolote, kipimo cha ultrasound kilionyesha kuwa Benedict alikuwa na tatizo liitwalo hepatosplenomegaly. Ini lake Benedict na nyongo yake Benedict lilikuwa limevimba kupita kiasi. Hepato ikimaanisha ini, spleno ikimaanisha nyongo na megali ikimaanisha kuvimba kupita kiasi. Mara nyingi kipimo cha ultrasound hakitaonyesha nini kinatendeka katika mwili wako, na mara nyingi kinatumika kumweleza daktari ikiwa vipimo zaidi vitahitajika. Katika hali ya Benedict, vipimo zaidi vilikuwa vinahitajika, na hivyo basi Benedict aliingishwa katika wodi na kuweza kukalishwa pale kwa siku 2 zaidi. Yote haya yakiendelea, hali ya Benedict ilizidi kuwa mbovu zaidi, na kadri vipimo zaidi vilivyozidi kuchukuliwa, hali ya Benedict haikuweza kuimarika. Nyongo yake ilizidi kuwa kubwa, joto lake lilizidi kuongezeka, na kibaridi alichokuwa na kihisi kilizidi kuwa kikali zaidi. Kama daktari, nitakusihi usafirishwe katika hospitali kubwa zaidi kuliko hii, kutokana na kuwa hali yako inahitaji maarifa na vipimo zaidi ambavyo labda havitapatikana katika hospitali zetu huku. Alisikika daktari mmoja ambaye alikuwa rafiki yake akimweleza Benedict. Kutokana na hili, Benedict aliweza kusafirishwa kwa helikopta kuelekea katika hospitali moja kubwa Kenya kwa ushirikiano wa familia yake na shirika la bima ambalo liliweza kumlipia gharama hizo. Huku akisafirishwa, kisa chake kilikuwa bado hakijapata uvumbuzi kamili kuhusiana na chanzo cha joto lake kupanda, na vile vile alikuwa sasa anahisi kichefuchefu kikali. Vipimo vya mapafu yake vilionyesha kuwa mapafu yake yalikuwa yako sawa na kifua chake hakikuwa na infection yoyote ambayo ingeashiria chanzo cha ugonjwa huu. Matokeo ya kinyesi yake yalionyesha kuwa iko sawa, na vile vile matokeo ya mkojo yaliweza kuonyesha kuwa Benedict hakuwa na tatizo lolote ambalo lilikuwa linamtatiza. Alipofikishwa hospitali Kenya, vipimo vya hospitali viliweza kuonyesha kuwa Benedict alikuwa amevimbiwa na ini lake na nyongo yake ilikuwa imevimba, hali iitwayo hepatosplenomegaly. Na vile vile hilo halikuwa tatizo pekee ambalo alikuwa nalo. Kulikuwa na uvimbe na kidonda cha kadri sentimita 1 kwenye ini lake. Pia kulionekana vidonda vingine viwili kwenye ini lake. Hivyo basi daktari aliweza kuhimiza afanyiwe vipimo vya damu ili kuweza kubainisha ikiwa kuna bakteria au infection yoyote katika mwili wake, kwa kuwa kila kitu kilikuwa kinaashiria kuwa kwa upande mmoja au mwingine lazima kuna kiungo kimoja au kingine katika mwili wake ambacho labda kilikuwa na infection. Hivyo basi vipimo vya damu viliweza kuchukuliwa katika mwili wa Benedict na matokeo yangechukua siku 2 au 3 ndipo yaweze kuwa tayari. Katika muda huo wa kuweza kusubiria, madaktari waliweza kuangalia zile scan ambazo walikuwa wamefanyiwa hapo awali, na kadri walivyoweza kuziangalia hakukuonekana kuwa kulikuwa na tatizo kubwa katika mwili wake. Daktari mmoja aliweza kumuuliza Benedict, je, unakumbuka ikiwa labda uliweza kula chakula kibaya au uliweza kumeza dawa ambayo labda inaweza kuwa imekusababishia tatizo hili? Benedict aliweza kujibu na kueleza kuwa hakuwa na kumbukumbu zozote ambazo ziliweza kuashiria kuwa labda aliweza kula chakula ambacho kimeharibika au aliweza kumeza dawa ambazo labda zinaweza kuwa zimemsababishia tatizo hili. Baada ya siku 2, matokeo ya Benedict ya damu yaliweza kuwa tayari na sampuli moja ya damu iliweza kuonyesha uwepo wa bakteria mmoja anayepatikana mdomoni anayeitwa Streptococcus constellatus katika damu ya Benedict. Lakini je, bakteria huyu hupatikana mdomoni, aliweza kufika vipi katika damu ya Benedict? Na hii inahusiana vipi na yule samaki Benedict aliweza kumla akiwa kule Maputo, Mozambique? Bila shaka bakteria huyu ndiye aliyekuwa anasababisha joto la Benedict liweze kupanda na aliweza kumsababishia Benedict aweze kuhisi maumivu makali ya mwili. Hivyo basi Benedict aliweza kupewa sindano ya dawa inayoitwa Ceftriaxone ambayo iliweza kuangamiza bakteria huo. Baada ya siku moja Benedict aliweza kupata nafuu haraka na hali yake iliweza kurejea katika hali ya kawaida. Vipimo zaidi vya damu viliweza kuonyesha kuwa bakteria hao walikuwa wameweza kuangamizwa. Kila kitu kilikuwa kinaenda shwari na madaktari sasa walikuwa wanajitayarisha kumwondoa Benedict katika hospitali. Lakini yule daktari wa Tanzania aliweza kuomba afanyiwe vipimo zaidi Benedict ili kuhakikisha kuwa bakteria hao walikuwa wameangamizwa katika damu ya Benedict. Kwa kuwa bakteria hao huwa wana uwezo wa kusambaa haraka na bakteria hawa huweza kusababisha madhara zaidi katika mwili wa Benedict. Na hivyo basi hata kama Benedict alikuwa amepewa dawa ya kuweza kuangamiza bakteria hao, bakteria hawa labda wangeweza kujitokeza baadaye na kusababisha matatizo zaidi. Hivyo basi kutokana na hilo madaktari waliweza kufanya vipimo zaidi ili kubainisha ikiwa tatizo la Benedict lilikuwa limepona kabisa. Lakini wakati huu vipimo vilivyotoka ilionyesha kuwa vidonda zaidi vilikuwa vimeongezeka katika ini la Benedict na nyongo yake ilikuwa imebaki kuwa kubwa vile vile. Cha kushangaza zaidi, wengu la Benedict lilikuwa sasa limevimba, na hapo awali wengu la Benedict lilikuwa halijavimba kivyovyote. Matokeo haya yaliweza kuwashangaza madaktari, na wakati walivyoweza kuiangalia zaidi ndivyo waliweza kuchanganyikiwa zaidi. Palitokea nasi mmoja ambaye aliweza kuangalia matokeo hayo na akaweza kumuita daktari mmoja na kumuuliza, je, huu mbona unaonekana kama mfupa katika ini la Benedict? Daktari huyo aliweza kumwambia nesi huyo kuwa katika taaluma yake ya udaktari hakuwa amewahi kuona mfupa wa samaki katika ini la mwanadamu, na uwezekano wa kitu kama kile kuweza kutokea ulikuwa mdogo zaidi. Kadri siku zilivyozidi kusonga, madaktari waliweza kumwondoa Benedict katika hospitali hiyo na kuweza kumsafirisha katika hospitali ya rufaa. Kutokana na kuwa bakteria Streptococcus constellatus aliyepatikana hapo awali katika mwili wa Benedict huhusiana na kidonda katika kiungo kimoja au kingine katika mwili, ilikuwa lazima madaktari waweze kutafuta na kubainisha chanzo cha bakteria huyu au kidonda chenye usaha katika mwili wa Benedict. Alipofikishwa katika chumba cha rufaa, madaktari walianza kuangalia historia na scans ambazo alikuwa ameweza kufanyiwa hapo awali ili kubainisha ikiwa kuna kitu ambacho labda kilikuwa kimekoswa. Katika kuangalia zile scan, daktari mmoja aliweza kugundua kuwa kulikuwa sasa na uvimbe katika mshipa ambao ulikuwa unatoa damu kwenye utumbo mdogo wa mwili wa Benedict na kuupeleka katika ini la Benedict. Hivyo basi ilileta maswali kadhaa ambayo kawaida yasingeibuka. Vidonda vilivyopatikana katika ini la Benedict ndivyo labda vilikuwa chanzo cha matatizo ya Benedict. Lakini ngoja kidogo. Vidonda katika ini la mwanadamu huweza kuashiria tatizo kubwa lingine zaidi ambalo labda limejificha. Historia ya Benedict ilionyesha kuwa hakuwa na matatizo yoyote ya kiafya ambayo labda yalikuwepo hapo awali. Je, inawezekana labda wengu lilikuwa ndo tatizo la Benedict? Hapo katika historia ya matibabu iliyoonyeshwa na zile skana alizoweza kufanyiwa, wengu la Benedict lilikuwa sawa alipokuwa Tanzania, na hata alipoletwa Kenya wengu lake lilikuwa liko sawa. Bakteria fulani anayeitwa Klebsiella pneumoniae pia huweza kusababisha tatizo hili na matatizo ya ini na vidonda kwenye ini. Lakini je, Benedict anaweza kuwa labda alikuwa na bakteria huyu? Isitoshe, bakteria huyu huhusishwa sana na saratani ya utumbo mkubwa. Je, yawezekana labda Benedict alikuwa na saratani ya utumbo mkubwa?
Kutokana na kuwa pia Benedict alikuwa na umri wa miaka 36 na wanaume walio kati ya miaka 30 hadi 40 mara nyingi huwa na uwezekano mkubwa wa kuweza kupata saratani hii. Yawezekana je, labda Benedict alikuwa na tatizo hili la saratani ya utumbo mkubwa? Kumaanisha kuwa lazima Benedict ilikuwa atafanyiwa upasuaji ili kubainisha kile kinachoendelea katika mwili wake. Kabla ya kupelekwa katika upasuaji, madaktari waliangalia picha zote za scan alizokuwa amefanyiwa hapo awali. Katika picha za awali za scan kulionekana kitu ambacho sicho cha kawaida katika utumbo mdogo. Picha zilizofuatia zilionyesha kuwa kitu hicho kiliweza kusonga na kuchoma katika ukuta wa utumbo mdogo na kuingia kwenye sehemu ya ini. Kitu hicho bila shaka ndicho kilichokuwa kimesababisha kidonda katika mshipa unaosafirisha damu kutoka kwenye utumbo mdogo wa Benedict hadi kwenye ini lake. Na pia kitu hicho ndicho labda kilichokuwa kimeweza kusababisha bakteria hawa waliopatikana kwenye mdomo kuweza kuingia katika damu ya Benedict na hivyo kusababisha infection aliyokuwa nayo ambayo ilimsababishia maumivu makali ya mwili na joto lake kupanda. Madaktari walivyoweza kumfungua Benedict waliweza kupata vidonda kwenye ini lake Benedict, na vidonda hivyo viliweza kuelekeza hadi kwenye kitu hicho kilipokuwa. Waliweza kuweka klipu za chuma kando kando ya kitu hicho na kuweza kukiondoa. Walipokikata waliweza kupata ni mfupa mwembamba wenye ncha kali kwenye kitu kile. Benedict aliweza kushonwa na kupelekwa katika chumba cha kupata nafuu cha hospitali, na baada ya siku 3 aliweza kuondolewa pale na kupelekwa katika wodi ya kawaida ili aweze kupata nafuu na kuondolewa katika hospitali. Kumeza mfupa samaki ni kitu kisicho cha ajabu na mara nyingi hutokea sana katika watoto. Mara nyingi mtu akimeza mfupa wa samaki huwa unakwama kwenye koo au nyuma ya tonsils, ambapo ni kawaida na huwatokea sana watoto wadogo kutokana na kuwa watoto mara nyingi huwa hawana uwezo wa kuweza kutofautisha kati ya nyama na samaki. Visa vingi kama hivi vimeweza kutokea hapo awali. Hivyo basi ni muhimu ikiwa unatafuta chakula ni vizuri ukakitafuna kwa makini na kuweza kuwa makini kubainisha ikiwa ni chakula au ni mfupa wa samaki unaoutafuna. Baada ya masaa 10 Benedict aliweza kuondolewa katika chumba cha upasuaji na kupelekwa katika chumba cha kuweza kupata nafuu, na siku 7 baadaye Benedict aliweza kuondolewa katika hospitali. Baada ya mwezi mmoja Benedict aliweza kurejelea kazi yake ya ufanyabiashara na hivi sasa anaendesha magari yake kutoka Kenya kuelekea Mozambique alivyokuwa anafanya hapo awali. Shukran sana kwa kutazama video hii iliyoandaliwa kwako na Dr. Saddam Kenya. Ikiwa umefaidika na video hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini na like video hii na share video hii. Shukran sana na tupatane katika video zinazofuata.